Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu wasikilizaji wetu na watazamaji katika channel hii ya Turiyu TV, katika siku hii ya leo tunakwenda kueleza maajabu makubwa sana yatakayojiri katika dunia, na insha Allah tunakuomba utege masikio yako vizuri ili upate kuelewa kinachokuja mbele yetu. Lakini matukio haya ambayo tunayokwenda kukuletea yanayokuja hapa mbele, ndani yake kuna fursa kwetu sisi, na fursa hii itawalenga hususan wale watu ambao wanapenda sana maombi kama vile dua. Kwa wale watu ambao watakaotumia fursa ya dua katika kipindi hichi, aidha katika tukio hili linalokuja, watakaolitumia tukio hili katika upande wa maombi watafanikiwa sana, watafunguliwa sana. Tumia sana fursa hii kuchinja mbuzi, ng'ombe au chochote, au kutoa sadaka au kufanza sana dua, kafara ya kichinjo cha dua, alafu utaona maajabu yatakayojitokeza kwa uwezo wake Allah Jalla fi'ala. Hili ni jambo hakika kabisa lisilokuwa na mashaka wala shida yoyote. Hii ni fursa kubwa itakayojitokeza kwetu sisi. Sasa insha Allah ni tukio kubwa linajiri na linakuja mbele yetu, na haya huwa tunayafundisha haswa kwa wale ambao wamo kwenye grupu letu. Grupu letu tunalo grupu ambalo tunafundisha elimu mbalimbali, elimu za dua, elimu za masuala ya nyota pamoja na utabiri wa ndoto, nini tafsiri za ndoto na mambo mengi, lakini kuna mengine mengi hatuwezi kuyasema hapa. Ukiwa katika lile grupu, aidha kwa wale ambao wapo katika lile grupu, nafikiri wanajionea wenyewe elimu zinazofundishwa pale. Sasa basi, kwa yoyote ambaye anatamani kujiunga katika ile grupu, utakachokifanya usituletee maelezo kwenye comment kwamba niunge. Sasa tunakuunga, namba yako tunaipata vipi? Njoo kawaida katika namba hii unayoiona hapa, tuma ujumbe kwenye WhatsApp, sema ustadhi, mimi naitwa fulani fulani, natoka sehemu fulani, ninaomba niungwe katika grupu la mafunzo hayo ya dua pamoja na masuala mbalimbali. Hapo tutakuunga kwa sababu tumeiona namba yako ikiwa WhatsApp moja kwa moja. Kwa hiyo hilo usiwe na shaka. Uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe Shinto, uwe Buza, uwe Judaism, uwe Kukun, uwe Punjab, uwe dini yoyote katika dini zilizokuwa duniani, tutakuingiza katika grupu letu ujifunze. Sasa moja kwa moja, hebu turudi katika tukio litakalojiri ambalo ndio main point yetu ya msingi katika siku hii ya leo kupitia katika channel yetu, na ndio maana tunakulazimu sana usiache kusubscribe ili uendelee kujifunza mambo mengi sana katika chaneli hii. Hali itakavyokuwa ni kwamba kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 25 mwezi huu wa Januari tuliokuwa nao, ambako ni sawa na mwaka 2026, tukio kubwa litakalotokea, kutatokea nguvu za jua zitakazozalisha mionekano ya ajabu. Jua litakuwa na nguvu kubwa sana, na jua hili litazalisha mionekano mbalimbali ya ajabu. Lakini hali hii itatokea kwa watu walio kaskazini ya dunia. Kwa watu waliokuwa kaskazini ya dunia, nini kitakachotokea na ni nchi zipi? Naomba unisikilize kwa umakini. Watu waliokuwa kaskazini ya dunia ni kama vile Norway, Sweden, Finland, Iceland, Canada, Alaska na Rusia. Hii ni katika miji ama nchi ambazo zitaonesha hali hii. Lakini nguvu hii ya jua itasababisha kuleta mwanga wa rangi tofauti tofauti kama vile rangi ya kijani, rangi ya bluu pamoja na zambarau. Rangi hizi zitaonekana kupitia katika mwanga huu na pia kuonekana ukienda juu angani, ukipinda na kuzunguruka. Hii hali itaonekana katika ukanda wa kaskazini na hata baadhi ya sehemu za kati ya kaskazini kama vile Scotland inaweza kuonesha japokuwa kidogo. Sasa hali hii itakuwa tena ni fursa kwa upande wetu. Hii ni fursa ya kipekee. Kwanza tukianza na fursa ya kwanza kwa wale ndugu zetu ambao watu wa media wanaweza wakapata picha mbalimbali za kuweza kubaki na matukio, kutengeneza video mbalimbali, vitu kama hivyo. Ni fursa kwa watu wa media vile vile, lakini umakini ni muhimu sana. Unapokuwa unarekodi, unapiga picha, basi usiangalie juu moja kwa moja bila ya kinga, na hakikisha unafuata tahadhari za vifaa vya kidigitali ikiwezekana. Kuwa na kinga nzuri zitakazoweza kuyabalance macho yako yasije yakaathirika, kwa sababu ukienda kienyeji unaweza ukadhurika, macho yako yanaweza yakadhurika, yakapata athari. Kwa hiyo umakini unahitajika kwa asilimia kubwa. Kuwa makini ili usije ukaharibu macho yako. Sasa basi, hali hii ni moja kati ya mambo ambayo hayakuwahi kutokea, lakini walillahi alhamdu, na nataka nikuhakikishieni kuanzia tarehe 20 mpaka 25 mtayaona haya. Na kwa sababu dunia ni kijiji, Waswahili wanasema, au dunia ipo kiganjani siku hizi, ninaamini haya yote tutayaona katika news mbalimbali, aidha tutayaona katika simu tutatumiana, watu watapiga picha, tutaona kwenye ma WhatsApp, kwenye ma YouTube, kwenye ma Instagram, kwenye ma TikTok na katika sehemu mbalimbali. Ninaamini haya tutayaona na wala hakuna shida juu ya hayo. Lakini tu cha kuzingatia ni ile fursa ambayo inapatikana katika masiku hayo. Hayo ni masiku mazuri ya fursa. Jambo lingine, je, hali itakuwaje katika nchi zetu kama Afrika? Kwa sababu yatatokea katika nchi za kaskazini. Swali, je, nchi zetu sisi za Afrika hali itakuwaje juu ya hilo tukio litakalojitokeza kuanzia tarehe 25, 20 mpaka 25? Kwa huku kwetu Afrika itakuwaje? Naomba sikiliza kwa umakini sana. Na wakati huo huo, wale ndugu zangu ambao wamekuwa wakitutumia ujumbe kupitia yale mafuta ambayo waliyachukua sana hapa kipindi cha nyuma, naomba pia niwaweke wazi. Kwa wale ambao waliyachukua mafuta haya na wakatamani kuagiza mafuta mengi zaidi, walillahi alhamdu, kwa sasa tayari yamepatikana. Mafuta yalitoka na wengi walichukua, lakini yalifanya vizuri, na tuliwashauri watu wachukue chupa moja au chupa mbili au chupa tatu ili wakafanye testi kwanza kabla ya kuchukua chupa nyingi. Haya mafuta yana uwezo wa kukuza nywele kwa haraka sana, kurefusha nywele, kuzifanya nywele ziwe nene, kuzifanya nywele ziwe na afya, kuzifanya nywele ziwe na muonekano mzuri, kutengeneza mbolea nzuri katika mizizi ya nywele na nywele zikue kwa haraka sana. Mafuta haya yana uwezo huo kwa asilimia zote, walillahi alhamdu. Tunaweza tukasema yana viwango vya kidunia katika maandalizi yake, katika kukuza nywele zako na kuziremba nywele zako, kuzilainisha nywele zako na kuzifanya nywele zako ziwe safi na salama, zipendeze, zing'are, zijenge muonekano na nywele zako zivutie na zikue kwa haraka, hususan kwa wale wanaopenda nywele kukua kwa haraka haraka. Mafuta haya sasa yameanza tena, hapa katikati yalizimika. Sababu kubwa ni kwamba matirio yalipotea, lakini alhamdulillah yamepatikana matirio na mafuta sasa yapo. Na nakuomba wewe ambaye haujawahi kuyatumia mafuta haya, Maana kuna baadhi ya watu huwa wanatamani, anataka chupa 50 akafanye biashara, anataka chupa ngapi? Naomba wewe ambaye unataka chupa nyingi kwenda kufanyia biashara, hebu anza na testi kwanza, ili ufanye biashara katika kitu ambacho unakijua. Usikurupuke ukachukua vitu vingi alafu pengine natamani sana mimi uchukue kitu ambacho utakianza ukione matumizi yake. Tumia wewe, tumia na jamaa zako, ndugu zako, alafu kile utakachokiona ndo utapata ule waka wa kuja kuchukua chupa nyingi kwa unavyotaka wewe kwa ajili ya kibiashara. Kwa hiyo wale ndugu zangu wa kibiashara, kwa sasa bado hatujaleta mengi sana. Mnaruhusiwa kuchukua 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5 ili kwanza mkatesti, alafu sasa ndo tunaandaa mzigo wa kutosha kwa mtu ambaye anataka 50, anataka 100, anataka zaidi ya hapo, muende mkafanyie biashara. Sasa insha Allah mafuta hayo yanapatikana. Utatupigia simu kwenye namba hii ambayo unaiona hapa, aidha tutafute kwenye WhatsApp kwa namba hii unaiona hapa. Utasema tu, ustadhi, mimi nahitaji mafuta ya kurefusha nywele, kupendezesha nywele, kuzifanya nywele ziwe zina muonekano mzuri. Ninaamini utastafidi na utafurahi na utataladhas kupitia mafuta haya, na wallahi utanishukuru ukiyapata mafuta haya. Ni mafuta yenye gharama ndogo kabisa, lakini yana matokeo makubwa sana. Sasa mafuta haya utayapata kupitia namba hii, tutafute kwenye WhatsApp au kawaida utayapata. Moja kwa moja turudi katika tukio letu. Tukio letu kwa upande wa huku kwetu Afrika, nini kitakachojiri? Haya tumezungumzia ni kwa kule nchi kama hizo za Norway na huko kaskazini. Sasa turudi katika upande wa Afrika kwetu, nini kitakachojiri? Ndugu zangu, huku kwetu Afrika kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 25 mwaka 2026, hii Januari, sio masiku mengi kuanzia sasa, yatakayojiri ni kwamba kwanza hatutaweza kuona chochote, hakutaweza kutokea mabadiliko ya hizo rangi zitakazotokea huko tulipopasema, kwa sababu kule mwanga utang'aa sana na hizi rangi zitaanza kujitokeza tokeza. Lakini huku kwetu hali itakavyokuwa hatutaweza kuyaona hayo, kwa sababu huku ni mbali sana na kule, lakini huku kutaonekana dalili na viashiria vya yaliyojitokeza katika dunia kama hayo. Viashiria vitakavyojitokeza ni sometimes kwa wale wanaotumia vitu kama satellite, aidha vitu kama hivyo, labda internet. Internet zetu zitakuwa kuna muda zinaganda kidogo, kuna muda zinaachia. Yaani ni kama vile network search fulani, alafu zinaachia zinakuwa sawa. Zina search kidogo alafu zinakuwa sawa. No signal zitakuwepo kuwepo katika baadhi ya vitu kama television ama radio. Zikawa unasikiliza ikanasa kidogo ikaachia. Television zitakuwa zina no signal kama hizo. Kwa hiyo pengine ukiona hali kama hii usiogope. Kama katika tarehe ya kuanzia 20 mpaka 25 usianze kusema TV yako imeharibika au si kitu kifaa chako kimekuwa kibovu ukaenda kumtafuta fundi. Hapana, bali hiyo ni hali ya kidunia ambayo itakayojitokeza kwa kile ambacho kinakuja hapa katika siku za mbele. Kwa hiyo inshallah tujiandae na hilo, lakini kubwa katika makubwa ni vitu ambavyo tutaviona, kwa sababu mitandao sasa hivi linalotokea tu popote pale duniani basi ni haraka sana kila mtu anakuwa analipata. Kwa hiyo ninaamini insha Allah tutayaona na tutayashuhudia kwa wale watu ambao watatuletea kupitia picha na kupitia vyombo mbalimbali. Hivyo insha Allah, walillahi alhamdu. Mwisho kabisa niseme kwamba tuwe na subra, lakini tukio kubwa kabisa ambalo ndilo ninalotaka kulisema juu yenu nyinyi watazamaji wangu, aidha fursa kubwa ambayo sisi tutakayoipata haswa kwa wale watu tunaopenda dua, fursa kubwa katika masiku hayo tarehe 20 mpaka 25 ni siku 5 hizi. Yoyote yule atakayesimama na dua akafanya visomo vya usiku Akamtegemea Allah, basi ama hakika hichi ndicho kipindi cha kukubaliwa dua zetu kwa haraka na kupokelewa dua zetu kwa haraka, na ndiyo fursa pekee ya watu kuweza kufungukiwa mambo yao, riziki, maisha mazuri na mambo mbalimbali ambayo tuliokuwa tukiyatarajia. Mwenyezi Mungu huleta matukio makubwa ili kuwakumbusha watu na kuwarejesha watu katika mstari na kuwafanya watu warejee kwake. Mara nyingi matukio yanapotokea kidunia ndio watu humkumbuka Mungu na kukimbilia kwa Mungu. Lakini kwa wale wasiojua wanabaki tu kuona Mungu ana maajabu, Mungu ana maajabu, wanaishia hapo. Lakini kwa wale wenye upeo mkubwa watasema Allah ana maajabu, na wakakaa chini wakaswali rakaa mbili, wakafanya sana dua kumwomba Mwenyezi Mungu awafungulie maisha yao. Na hao ndio mara nyingi wanaofaulu katika matukio kama haya anayoyaleta Allah. Sasa nini cha kufanya? Cha kufanya kwa yoyote ule ambaye anaweza kufanya kafara ya kichinjo kwa masiku haya matano, kwa wewe utakayeweza kuchinja, chinja mbuzi wawili, watatu, watano, 10, zaidi ya hao chinja. Au chinja mbuzi wako mmoja, sio uchinje kuku. Hapa inatakiwa mnyama wa miguu minne, kafara hiyo. Kwa wewe unayeweza kuchinja, chinja tu hata mbuzi mmoja. Kisha chinja huyu mbuzi, utamcharanga vipande saba. Ehe, utakata vipande saba. Halafu utakachokifanya utakwenda kugawa hii swadaka kwa watu saba, au vipande 14 utakwenda kugawa kwa watu 14. Hali hii itakusaidia kwa hali kubwa sana ya kukufungulia riziki zako na maisha yako. Ukipenda kuchinja ng'ombe, ukipenda kuchinja ngamia, hii itakusaidia. Kwa wewe ambaye huna uwezo wa kuchinja, basi jitahidi tu kutoa swadaka ndogo ndogo, Allah atakufungulia. Na vile vile fanya sana kisomo cha dua. Dua nzuri za kufanya katika masiku haya matano ni nyakati za usiku, na utafanya dua sana kwa kusoma ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahman. Na dua hii utaifanya baada ya kumaliza, jitahidi sana kuisoma mara 111, alafu utamsalia Mtume Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alaihi wasallim mara 111, halafu utafanya istighfari astaghfirullah astaghfirullah mara 111. Ukiyafanya haya ndani ya masiku haya matano, basi Mungu atakufungulia, na endapo utaambatanisha na kichinjo, Allah atakufungulia zaidi na zaidi. Kama wewe hujui kufanya dua, hujui kufanya kafara ya kichinjo, waone maustadhi, waambie nataka mnifanyie dua ya kipindi hichi cha tukio hili la Allah, lakini dua hii iambatane na kitu hichi na hichi. Mwelekeze, atakufanyia insha Allah, na mambo yatakuwa safi na salama. Mwisho kabisa tunasema kwamba usiache kutufata WhatsApp na kutuomba tukuunge katika grupu letu, kwa wewe ambaye unahitaji kujifunza mambo mengi katika grupu letu. Lakini pia usiache kusubscribe, usiache kushare, ili mradi na wenzako wapate kujifunza haya ambayo tumekuwa tukijifunza kila siku. Kufikia hapo niseme wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.